Tunakwenda kucheza mchezo mkubwa, dabi ya Kariakoo. Haya ni miongoni mwa maandalizi ambayo mnayafanya nje ya uwanja. Tueleze maandalizi ya ndani yamekamilika kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho?
Tuanze jambo letu kaka.
Hili hapa kwanza. Sawa.
Ghafla tu umekimbilia maandalizi tena
Ndio maandalizi haya nje ya uwanja.
ya ndani tena.
Za ndani.
Kwa hichi ambacho mmekifanya kitawanufaisha kiasi gani, na pengine lengo lenu limeenda vile ambavyo mnataka?
Bana, yes. Yes. Sisi bwana kama wanachama wa klabu yetu Young Africans kwa mwamvuli wa tawi la Young Z, tukiwa na mwenyekiti wetu wa Young Z Dar es Salaam ndugu yangu Kevin Pius, tumefanya kile ambacho klabu yetu Young Africans huwa inakifanya mara zote, au tamaduni ya klabu yetu, kila ambako tunakwenda kwenye mchezo mkubwa, tunakwenda kwenye mchezo mdogo, tunakwenda kwenye tukio lolote la kimpira, huwa tunapenda kurudisha kwa jamii yenye uhitaji. Na leo tawi hili la Young Z limekuja hapa Sinza kwenye kituo chetu hichi cha Ijango Zaidia kuja kutoa sadaka na kuiombea dua klabu yetu, kuombea dua wachezaji wetu waamke salama, wawe na nguvu, wakaifanye kazi ambayo itakuwa zawadi na furaha kubwa kwa mashabiki na wapenzi wa klabu yetu duniani kote. Kwa hiyo hii ni mwendelezo wa tawi hili kufanya yale ambayo klabu yetu Young Africans huwa inafanya. Tumekuja kutoa msaada na nimemtambulisha mwenyekiti. Huyu ni mwenyekiti wa Young Z Dar es Salaam. Young Z mnaofahamu, tulizindua Young Z Taifa, na hatua ya pili Young Z ni kuivunja kwenye mikoa sasa. Hapa unavyoona kuna Young Z wako Dar es Salaam, kuna Young Z wako Zanzibar, wanatambulia kabisa kwamba ni tawi la Yanga lipo huko, na wao watakuwa na shughuli zao mbalimbali. Kwa mfano tunakwenda Arusha kwenye mechi dhidi ya Coastal Union kwa mujibu wa ratiba. Tuna mechi dhidi ya Singida Black Stars itapigwa Zanzibar. Kote huko pia mtaenda kuwaona Young Z wa Arusha watakuwa na tukio lao, lakini pia Young Z wa Zanzibar pia watakuwa na tukio lao. Kwa Dar es Salaam mwenyekiti wetu Kevin ameandaa tukio leo na tumekuja hapa. Kwa hiyo hii wala isionekane kwamba ni kitu gani, ni sehemu tu ya kusupport ajenda za club ambazo huwa inafanya, lakini pia ni jambo ambalo linamfurahisha Mwenyezi Mungu na sisi tukasema tulifanye kupata sadaka kutoka kwake, lakini pia tuiombee pia na timu yetu inshallah.
Ni mara ya pili mnakuja kwenye kituo hichi, lakini ni mara ya kwanza kwa Young Z kufika hapa. Unajivunia kuwa miongoni mwa ambao walitoa wazo hili na limefanikiwa kwa wepesi na limefanya kitu hichi?
Kwa sasa hivi mimi najivunia kuwa mwanachama wa tawi hili. Najivunia kwa sababu kuanzisha jambo ni kitu kimoja, na hilo jambo kuwa na mwendelezo mzuri ni jambo lingine gumu kwelikweli. Yaani kuanzisha, kila mtu anaweza kaanzisha, lakini mwendelezo, kupata watu ambao ni sahihi wakawa na mwendelezo ni jambo gumu. Kwa hilo mimi najivunia nalo, kwa sababu jambo tulivyolianzisha, watu hao unaona hapa, vijana hawa wa Yanga hawakuwa na mwitikio kama wengi mlizani kwamba watu wameitikia kwa ajili tu ya kwenda bichi. Hapana, hawa watu waliitikia mwitikio wa Young Z kwa sababu wanapenda kuisupport klabu yao, wanataka kuwa sehemu ya mabadiliko ya klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo baada ya pale kuwa mwanachama Young Z Dar es Salaam, mwenyekiti wetu ni huyu, na tunaona direction nzuri, tunaona sasa watu wamehamasika kweli kweli, na nitumie fursa hii kuambia vijana wengine wa Yanga ambao bado hawajisajili kwenye tawi lolote, fursa ya kuwa kwenye tawi la Young Z ipo wazi. Utachagua wewe kama uko Dar es Salaam, mwenyekiti wetu yuko hapa, tutashare namba zake, mtamtafuta. Kama uko mkoa wowote, tunao viongozi huko, utawatafuta, utakuwa sehemu yetu sisi. Kwa hiyo ziko shughuli za mikoa, lakini ziko shughuli za kitaifa ambazo tutazifanya kama Young Z.
Amezungumza pia mama pale, nikimnukuu, alisema mara baada ya kutoa ambacho mlikitoa mara ya kwanza hapa, mmekuwa na mfululizo wa matokeo mazuri na kesho mna mchezo mkubwa, pengine nia ni ile ile.
Kwanza sijui hii coincidence imekuwaje. Kiukweli mimi sikuzungumza kabisa na bwana kuhusu kituo. Lakini kituo hichi kumbukumbu zangu zinaniambia wakati nimeanza kazi, yani nimeanza tu kazi Yanga miaka miwili iliyopita nyuma huko, tukio la kwanza kabisa kufanyika club ilikuwa ni kutoa msaada, na tulikuja kwenye kituo hiki 2 years ago. Kwa hiyo mafanikio yote kama alivyosema pale, dua zao watoto hawa zilikuwa na mchango wake kwenye safari yetu. Kwa hiyo pengine na leo sisi tawi letu la Young Z likatumia dua hizo hizo kuwa na future nzuri, kuwa na safari nzuri huko mbele, lakini dua hizo ambazo Young Z tumekuja hapa zikawa pia na mwendelezo wa matokeo mazuri kwa klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo yote mawili hayo tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunawaombea kheri hawa vijana. Mama ametuambia wanahama, basi wahame salama, na tutawatembelea pia kwenye makazi yao mapya.
Maswali ninayojibu sio kitu mnachokitaka. Na hapa tabu kweli yani.
Nyuma ya Young Z hapa. Unaweza ukawaambia hali ipoje kuelekea mchezo hapo kesho?
Yes. Wanachama klabu ya Young Africans, Young Z ambao mko hapa na wote ambao mko saizi majumbani, mko kwenye shughuli mbalimbali, mnatamani kusikia neno kutoka kwa msemaji wenu kuelekea mchezo wa kesho. Mimi neno langu ni dogo sana. Mwenyezi Mungu tu atuamshe salama. Atuamshe salama kwa sababu siku ya ukweli imekaribia. Waswahili wanasema nini wanasema? Si usiku wa deni, usiku wa deni huwa hauchelewi. Kwa sisi tuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama, tuwe na afya njema. Nafahamu sasa hivi hali ya tiketi sio nzuri. Tiketi hazijatembea kiukweli. Kwa hiyo mimi niwahamasishe wana Yanga, twende kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya kesho. Nafahamu tutakuwa na furaha inshallah. Kwa hiyo twende tukawasupport wetu ili watupe hiyo furaha. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi siku ya kesho, twendeni jamani. Tuache hii mentality kwamba mapato watapata na nini, hapana. Sisi Yanga tunakwenda kutafuta pointi 3. Ndio muhimu zaidi kwenye klabu yetu. Yaani hata tukifika pale, tumefika pale tuko watu 6, alafu wenzetu wapo 18, watawazomea zaidi wachezaji wetu. Kwa hiyo twendeni sisi kwa ajili ya kina Pacome, nianzia mbali. Twendeni kwa ajili ya wachezaji wetu, tukawa support, wawe na siku nzuri, wasikie sauti zetu, waifanye kazi kwa ajili yetu inshallah.
Una maana gani ukisema siku ya ukweli imekaribia?
Siku ya ukweli kwa sababu ni siku ya mchezo mkubwa. Sisi na watani zetu wote tupo kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo ukweli wa ambaye atakuwa na mwanzo mzuri kwenye safari hiyo ya ubingwa utajulikana siku ya kesho. Maana nikasema ni siku ya ukweli.
Ali, miongoni mwa mambo ambayo alikuwa anasubiriwa kwa hamu ni upande wa Young Africans kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho.
Mlikuwa kwa hamu mnatusubiri?
Kwa hamu sana. Kwa hamu sana. Benchi la ufundi wanazungumza nini? Wachezaji mentality yao ikoje kuelekea mchezo?
Mimi sitaki kukata hamu yenu. Nisikate hamu yenu. Na mimi pia leo nisizungumze sana.
Okay.
Hili jambo tuliache kama lilivyo. Maana sielewi na nyie waandishi mnaogopa nini kwani Yanga wasipozungumza? Mnakuwa mna wasiwasi gani? Sijui kwa nini nyinyi mna wasiwasi. Sisi Yanga tumeamua kujiandaa kwa namna yetu, tunajiandaa, tutakwenda kupiga mbungu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na hiyo hamu yenu wala nisiimalize hapa. Twendeni kesho saa 11 inshallah, ikifika saa 12:30, saa 1 kasoro, hamu yenu itakuwa imekatika, tutazungumza.
Picha zenu zimewashtua watu sana baada ya kuzipublish kwa mara ya kwanza wachezaji wakiwa mazoezini.
Sasa tusifanye mazoezi au tusipige picha?
Kuna namna picha ambazo mmeziposti kama zinaongea.
Hapana, picha za kawaida tu za mazoezini, hapana. Ni picha za kawaida za mazoezini tu ambazo tunapost kucheza na KMC, tunapost kucheza na Pamba. Zinaogopesha nini jamani? Hao ni wachezaji wetu na wako salama. Mwenyezi Mungu amewajalia, hawakupata majeraha kwenye timu zao za taifa. Ambao walipata majeraha madogo madogo wako kamili, wako kwa ajili ya kazi. Sisi Yanga tunawaombea dua hao.
Kwa maana kwamba Bacca yupo tayari kwa kazi. Sababu tuliona
wachezaji wote wa Yanga wapo kwenye hali nzuri. Mwenyezi Mungu atujalie tuamke salama. Mwalimu ndo atachagua sasa kama fitness ya huyu inafaa kwenye mpango huu, twende tukacheze mechi. Nyie tulieni.
Ali kesho mkitokea mkapata ushindi manake
Sasa tusipige ramli. Tusubiri kesho mechi icheze, tukipata ushindi tutazungumza. Tusipige ramli. Nafikiri huyu sasa ananijaza. Kama Young Z tushazungumza. Tumeelewana? Walielewa, niliwaelezea kwamba wajaze simu chaji vizuri, banda za kutosha, tukutane uwanjani.
Ikifika dakika 70 uwanja utakuwa
Utakuwa umejaa.
Umejaa.
Wewe.
Mje kwa wingi msaidizane kulia. Sema msiba wa wengi ndio mzuri.
Na sisi tunakwenda kwa wingi kweli kuwashangilia wachezaji wetu. Tutakwenda kwa wingi kuwashangilia wachezaji wetu, alafu kama kuna msiba tutazika inshallah. Sababu uzuri ni kwamba hatutapata shida ya sanda.